Yes, asanteni sana. Kwa majina naitwa Majona Tea, Speaker wa Bunge la Mwananchi Jacaranda. And as we all know that we have been mourning since last Wednesday. It's exactly one week since we lost the kingpin of Africa and the whole world, Raila Amolo Odinga. Na serikali ilitupea 7 days kumourn na zinaisha leo. So sisi kama bunge ya Jacaranda tulikuwa tumeenda break, but ilikuwa inafaa turudi kesho. But kuna some statement zenye zinamekiwa na some leaders kutoka hii nchi, some part of this country, zenye statement za kuincite wananchi na ni za kurudisha hii nchi nyuma. So sisi kama bunge leadership tumeamua tusimame hapa na tutoe statement zetu kuhusu hao viongozi wenye wanaongea mbaya. Watu wa kwanza ni wale watu wenye walienda kwa social media before Raila kufe 2 weeks. Kuna wale viongozi waliongea, na hao viongozi tunawajua, na mlituombea kwamba Raila Amolo Odinga amekufa na mkamweka kwa sanduku na mkamzika. Tunawajua, si eti hatuwajui. After that, after 2 weeks Raila Amolo Odinga akakufa. Vile alikufa, kuna watu same same individual walichukua familia ya Raila wakaweka kwa mitandao, the son of Raila Amolo Odinga, mkaweka kwa mtandao, mkaanza kummock. Tunawaona na tunawajua na tutawakujia. So sisi kama leadership ya bunge la mwananchi Jacaranda, ni lazima tumeamua kwamba ni lazima Raila Amolo Odinga aheshimike vile alikuwa anaheshimika akiwa hai, still ataheshimika akiwa wapi? Akiwa marehemu. Na Raila hawezi itwa marehemu. Raila ni hayati.
Emeritus.
Yes. Kuna marehemu wako Mama Lucy Mochari,
Kama Kibaki.
but kuna Raila ni hayati. Tunajua pale penye wanaendanga. Mtu mwenye anaitwa marehemu kama huyu governor wa Nyeri Mutahi Kahiga, hiyo statement yenye alimake, it's a strong statement na ni message kwa mtu yeyote mwenye anatoka Western Region.
Nyeri, Mutai.
I'm talking about Western Region as a whole, Nyanza plus Western Province. Na tunasema hivi, sisi huwanga hatuchokozi mtu na hatujaienda kwa mlango ya mtu kuchokoza, na tunakulanga jasho yetu. Mababu zetu walitufundisha kukula jasho yetu. Odinga Odinga, Jaramogi Oginga Odinga na Masinde Muliro walitufundisha kukula jasho yetu. Kutoka hiyo time sisi huwanga tunakula jasho yetu, hatujaibia mtu, hatujai nyonga mtu, tunakulanga jasho yetu. But ni lazima leaders wetu waheshimike. So naenda kupea watu watano, una make your statement kucondemn the statement ya Mutahi Kahiga, the governor of Nyeri, na tunataka kuomba MCAs wa Nyeri, Nyeri County, tunawapea 7 days mkuwe mmeng'oa huyo jamaa kwa hiyo kiti.
Nyeri County.
Hatuwezi endelea, hii nchi haiwezi endelea na viongozi wenye wanaongea matope hivyo, alafu tunaambiwa ni nchi yenye iko na uhuru. So the first one ni Oria.
Oria Tibim.
Sawa. Thank you very much, Mr. Speaker, sir. My name is Oria Tibim. I'm an activist from Kenya, Mr. Speaker. Na kuna statement yenye imemekiwa na huyu gavana wa Nyeri anaitwa Mutahi Kahiga.
Mr. Speaker, I can remember very well that we are still mourning, Mr. Speaker. But before Raila Amolo Odinga died, the same Rigathi Gachagua pia alisema ya kwamba huyo mzee yao sahi ni mgonjwa, kwani sisi ni bakteria. Rigathi Gachagua alisema kitu kama hiyo, na kama wewe unaona anadanganya, enda ugoogle. So sisi tunasema hivi, as Bunge la Mwananchi Jacaranda, we know very well that the President of Republic of Kenya alipatiana holiday, alipatiana hiyo nini ya kumourn Raila Amolo Odinga 7 days. But hizo 7 days zinaisha leo. Lakini as Bunge la Mwananchi Jacaranda, we felt very sad, Mr. Speaker, kama kiongozi, an elderly leader, anatoka na anapanua mdomo, anasema ana make reckless statement kama hiyo, eti Raila Amolo Odinga venye amezikwa, venye amekufa, sasa maendeleo itakuwa inaenda Mount Kenya. Kwani who are you people? Maendeleo ya nchi hii inafaa kuendea kila county, kila nini, kila mwananchi. In all 47 counties maendeleo inafaa kuenda. So if you think you are so special than these other tribes, then better uhame uende Uganda ama uende Tanzania. Na Mutahi Kahiga, mimi nataka kukwambia hivi. Tunajua vizuri hamjawahi tupenda. Mimi sikuli kwa nyumba ya mtu. Mimi si hakuna Mkikuyu pia ananilisha. Cause hiyo reckless statement kama kiongozi wenu ana make na amekaa na nyinyi, mnafaa kumkataza. Lakini what did you do best to clap for him, to cheer him? It means the death of Raila Amolo Odinga imewafurahisha. Imewafurahisha sana. So, as Oria Tibim, mi hii ni mind yangu, nasema hivi. I'm a Luo by birth, by everything. Hii statement yenye na make na iende all Luos. In Luo Nyanza, hatutaki mtu yeyote mwenye anasimama na DCP. Asimami na DCP. We kama ni Mjaluo na unataka kusimama, unadhani mko na chama yenu. Hakuna DCP yenye itakuwa inasimama huko Luoland. Hakuna. Hakuna. Kama unataka shida, kama unataka tabu na wananchi, simama na hiyo party. A party that is, yani imejazwa tu na watu tribal people, Adhonwan people, academic dwarfs, confused people, arrogant, very selfish, greedy.
Correct. Correct.
Rigathi Gachagua, I'm telling you the fact ya kwamba wewe kama na hiyo party yako, tunaambia William Samoei Ruto, mimi nilikuwa one term na bado niko hapo tu, lakini na hii ujinga yenu tutaenda hapo wote, tutaenda hapo wote. Na hii kitu imenikasirisha sana. Raila Amolo Odinga bado ana continue resting in peace. Nyinyi maviongozi wenu wana make reckless statement na nyinyi bado mko hapo na muna echo vitu zenye ma viongozi wenu wanafanya. Raila Amolo Junior, Raila Odinga, Raila Junior, huyu mtoto wa Raila Amolo Odinga. The guy is sick. Na hiyo kitu yenye ako nayo sio kwa kupenda kwake, ni stroke yenye alishikwa nayo. Then to my shock yesterday, naona mavijana tena wazee tena wengine ni ma watchman wanafanya nini? Wanafanya hiyo nini, hiyo challenge ya huyo kijana wa Raila Amolo Odinga, ati wana make now views kwa TikTok, wanataka kutrend.
Tutawakujia.
Nataka kuambia William Samoei Ruto, those people tulisha deal na wengine jana, akaunti ziko chini, na mimi nashukuru Akothee kwa kujitokelezea kama Mkenya, cause vitu kama hizi huwezi fanyika, na tuko na maviongozi wanaangalia tu Akothee na hiyo nini, hiyo power yake kidogo amedeal na hao watu, na tulishare makao zao zote, na venye nilienda kuangalia hao watu wenye wanafanya hizi challenge ni Wakikuyu, si eti naeta hao watu, lakini ni Wakikuyu. I'm not lying.
Na wahate kwani wakina nani?
Ni hiyo ni hao watu.
Tunawahate kwani si tunawachukia.
Kwani wakina nani hao?
So kama munaona you are so special and you don't need us, then Mount Kenya muende muishi huko, mweke nini nchi yetu nchi yenu Mount Kenya. Tuko na hasira sana na munaenda kuona benefit yenye Raila Amolo Odinga alikuwa nayo kama baada ya kuwai. So Mr. William Samoei Ruto, hiyo bili yenye umepass ianze na hao watu wenye wameanza ku disrespect Raila Amolo Odinga Junior. Mwanze kuarrest hao watu, wawekwe ndani, bond ikuwe 20 million, kama hana 20 million, 30 years in jail. 30 years in jail. So piga miaka yenye uko nayo sahi na hiyo miaka ya yenye Ruto ameweka, utatoka kwa cell kama ukiwa na ngapi? Kama ni 80 unatoka kwa cell, unakufa, unazikwa.
Because huwezi kuwa so important than Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga was a global leader. Raila Amolo Odinga was a region leader. Raila Amolo Odinga was a kingpin of Africa. Then munamdisrespect after his death. We cannot allow. Thank you very much, Mr. Speaker.